Akithibitisha kukamatwa kwa watu hao ambao wanatuhumiwa kufanya kosa la kuiba kompyuta hizo kwenye shule ya msingi Msamvu B, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Wilbrod Mtafungwa amesema kuwa tukio hilo limetokea usiku wa Novemba 11 mwaka huu, ambapo amebainisha kuwa mlinzi wa shule hiyo ametokomea kusikojulikana na jeshi la polisi litahakikisha linamkamata.
Tulipokea taarifa kwamba kompyuta hizo zipatazo 23 zimeibiwa baada ya kuvunjwa kwa mlango, lakini katika hali ya kushangaza tukapata taarifa kwamba mlinzi ambaye alikuwa amekabidhiwa dhamana ya kulinda kompyuta hizo na mali nyingine za shule alikuwa naye ametoweka. Ametoweka vipi? Ametoweka pia na wezi. Baada ya kufanya kazi yake ya ulinzi kaondoka na wezi baada ya kuvunja na kuiba hizo kompyuta. Hizo kompyuta ni kompyuta aina ya Dell, ni desktop. Yule mlinzi anatafutwa, atakamatwa. Nina uhakika atakamatwa.
Katika hatua nyingine, kamanda Mutafungwa amesema jeshi la polisi mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na askari wa wanyamapori wamemkamata mtu mmoja akiwa na pembe ya ndovu yenye urefu wa sentimita 90 na uzito wa kilogramu 3.8 akiwa anasafirisha kwa kutumia pikipiki yenye namba za usajili MC 818 BTU, ambapo mtuhumiwa huyo amekiri kujihusisha na meno ya tembo kwa muda mrefu.
Katika misako hiyo tumefanikiwa kumkamata mtu mmoja akiwa na jino la tembo ambalo jino moja la tembo ambalo thamani yake bado haijajulikana, uchunguzi unaendelea kufanyika, na bahati mbaya sana hata hilo jino bado linaonyesha lilikuwa lina mpaka matone ya damu, na maana huyo ni tembo ambaye hajauawa siku nyingi. Sasa huyo mtu tumemshikilia, lakini pia tumeweza kukamata pikipiki aina ya Hoji ambayo nitakwenda kuonyesha namba zake pale, ambayo pia ilikuwa inasafirisha meno hayo wakiwa jino hilo wakiwa wameifunga kabisa kwenye kimfuko.
Nikiripoti kutoka hapa katika kituo cha polisi mkoani Morogoro, mimi ni Cleophas Ide, EATV.